Pole pole. Ah, habari jirani.
Ako wapi Naliaka?
Na Riaka nilimvuta kazi. Ni jua ni mzembe. Afanyangi kazi huku.
I wasn't expecting you ukuangi mchana.
Yeah, sahii niko peke yangu.
Na Atieno ako wapi?
Atieno yule alishika mimba mapema haraka haraka tu. Nikamwambia acha tuende watu wako huko wakamshughulikie.
Ngoja, nani akashika mimba?
Si Atieno.
Jesus is Lord.
Kuna shida?
Na Veronica ako wapi?
Vero.
Eh.
Hey. Vero aligonjeka. Mi nikaona atapea bwanangu pia yeye ugonjwa. Nikaona wacha tu nifanye nini? Aende tu. Aende watu wakao wakamjulia huko.
Mama yangu.
Watu wakao wakampeleka hospitali huko.
Ati nani mgonjwa? Ako mgonjwa wapi?
Si Vero. Ah, mi sitaki kuongelelea hao maneno. Ndio maana nikamwachilia aende kwa watu wakao wakamtibu huko. Watu wakao wakaenda kumjulia huko.
Mama yangu, utaniua, utaniua, utaniua.
Kwani kuna shida?
Kwa nini unabadilisha wasichana wa kazi kila saa? Mwezi mmoja unaandika wasichana saba.
You think say they wise?
Si tulikuwa tunaongea na Veronica jana usiku.
Ai, maneno za kwangu hata sasa kuna mwingine anakuja jioni. Kuna mwingine anakuja.
Ai, madam utaniua wewe. Wasichana watatu. Ati nani Veronica ni mgonjwa wapi?
Sitaki kuongelelea hiyo story. Ndio maana nikamwachilia watu wakao waenda wakajijulie, wakamtibu.
Kamo.
Eh.
Jirani unabadilisha wasichana wa kazi sana sana. Utaniua, utaniua mimi, utaniua bwana.
Kuna shida gani nitakuwa aje?
Ukiwaleta wacha wakunje wanakaakaa. Sasa mwezi imepita mmoja umeleta karibu sita, unataka aje?
Ah,
I wasn't even expecting you.
oh, kumbe hapa ndio inakuanga soko.
Ah, ah, ah.
Ni huku kwangu.
Sasa utaleta mwingine.
Kuna mwenye ako njiani anakuja jioni. Anafika by jioni.
Sasa haina shida. Umesema na nini mgonjwa wapi? Niambie tu.
Enda ukampigie tu simu alafu akakueleza peke yake. Niliona mia bwanangu hataki kugonjeka kwetu.
Auwa. Amekwambia mimba ni ya nani?
Wewe piga simu ukamuulize. Alisema tu alipatia mimba huku ndani hapa. Mmoja wao majirani hao, wanaume hao, wanaume hao.
Lakini jirani, wacha kubadilisha wasichana wa kazi haraka hivyo.
Alimpea.
Utatuua bwana.
Ndio mwape mimba na magonjwa.
Utatuua.
Mletee bwanangu mimba na magonjwa.
Utakuja kusalimiwa jioni.
This man.
Thank you very important.
Tena umerudi?
Nilikuwa nimekuja kuomba kitu, nilikuwa nimekuja kuomba Veronica kitu nikaona ni wewe huko.
You think say they wise?
So unataka kitu gani?
Mumu man.
Pusi yako inafanya nini kwangu kwa nyumba?
Ewe toka huku, nenda zako. We, respect bro.
Pus, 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 pus.
Respect. Heshimu majirani. Ai, tena umerudi kwangu?
Umesema ni ugonjwa gani ilimpata? Niambie tu nijipange mapema.
Ai, hiyo ugonjwa mi niliona acha tuende huko kwao kwa sababu haiwezi tibiwa hata hospitali, haipatikani kwa hospitali yoyote. Nikaona tu aende akatibiwe kwa kienyeji.
Auwa.
No, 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 no.
Auwa. Auwa.
Aya, asante basi.
Mwenye anakunja anakaa aje?
Will you keep quiet?
Utamuona.
Naliaka ni kienyeji na ameenda kwa madaktari wa kienyeji. Madam umeniua.
Aenda akashughulikiwe huko.
You don't know. You don't know why it's going on.